Ndiyo, kama wananchi mjuavyo kwamba kumekuwa na mswada wa utakaopelekea kutunga kwa sheria itakayotamka wazi kwamba Dodoma makao makuu ya nchi. Tukumbuke tu kwamba mswada huu hauna mapana makusudi tu, wenyewe unalenga katika lile tamko, umeacha vitu vingine, sio kwa makosa, lakini umejikita zaidi kutunga sheria itakayotambua Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Kwa sasa hivi manake hatutaendelea juu ya utawala wa Dodoma, hatutaendelea juu ya mipaka ya Dodoma na hata funding. Kwa hiyo hapa mkumbuke kwamba huu mswada ni wa kutamka tu kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwa tusifike mahali tukasema mswada huu una mapungufu kwa sababu hauhitaji utawala, hauhitaji mipaka na kadhalika. Upeo wa mswada huu ni kutamka Dodoma, kutambua Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Basi. Na katika hilo sisi kwanza tumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo azma ya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi imekuwepo tangu miaka 43 iliyopita. Kumepita serikali mbalimbali, awamu mbalimbali, hakuna awamu iliyokataa, hakuna rais aliyekataa, lakini sio wote walitekeleza kwa kiwango hiki hapa. Kwa hiyo ndio hasa sasa tunaona kuna budi ya kuwashukuru wote hao, kwa sababu hata marais katika awamu mbalimbali wangeweza kusema futeni ndoto hizi. Kwa hiyo hata wao hata kama hawakutekeleza bado tunawashukuru, walishikilia vile. Tunamshukuru zaidi Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kwa kulitilia hili katika matendo sasa katika utekelezaji. Lakini tutachukua nafasi hii vile vile kumshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa sababu yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mswada huu unawakilisha. Sasa kwa namna hiyo ya pekee sisi wananchi, kwa niaba ya wananchi wa Dodoma tumepokeaje? Wananchi wa Dodoma, hii imekuwa ni habari nzuri kwa sababu sasa itawaletea uhakika wa mazao yao, uhakika wa uwekezaji wao, uhakika wa maisha yao, kwa sababu kwa hili tamko kuwa sheria, maana yake kulipindua kutahitaji sheria nyingine tena namna hiyo, kitu ambacho hatutegemei kwamba kitatokea. Kwa namna hii niweze kusema tu wananchi wa Dodoma wamejiandaa vizuri sana katika kutekeleza hilo azimio, lakini vile vile tunaona kwamba sababu za Dodoma kuwa makao makuu ya nchi zipo tangu enzi za wakati wa Mwalimu Nyerere, ziko vile vile na zingine zimeongezeka. Dodoma ni katikati ya nchi, na tusifikirie manufaa ya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, tunafikiria tu maeneo yanayotuzunguka peke yake, Bahi, Chamwino, Kongwa, Mpwapwa, Chemba na Kondoa. Hapana, tunafikiria hata mikoa ya jirani na hata mikoa mingine yote ya Tanzania, na tunaenda zaidi ya pale. Kwa ukaribu wa Dodoma hapa, tunadhani kwamba hata biashara na nchi jirani na zenyewe zitaimarika, na hivyo basi uchumi wa nchi kwa ujumla utakuwa.
Huu ni mzuri sana katika miswada ambayo nimewahi kuona mimi. Nimekaa bungeni miaka sasa 8 na zaidi kidogo. Mswada ambao ni mzuri sana, hauna matatizo na hata ulivyoandikwa umeandikwa vizuri ni huu. Huu ni mmoja wa miswada ambayo ni rahisi sana, na kama ulivyouona, si kama umeona, una ukurasa tu mmoja na nusu hivi. Ni tamko la kusema kwamba Dodoma, jiji la Dodoma linakuwa ndio jiji kuu, ndio mji mkuu wa nchi ya Tanzania. Sasa sisi wanakamati wa bunge, wanakamati ya kamati hiyo ya utawala na serikali za mitaa, tumeshauangalia vizuri, hatuoni tatizo lolote. Na nyie mlikuwepo pale kwenye kikao cha leo tulichokaa na wadau, akiwepo meya wa jiji la Dodoma, walikuwepo vijana kutoka chuo cha Hombolo, wasomi na wengine wote wanaunga mkono. Ndio nasema sasa kuna mswada kama huu ambao hakuna mtu anayepinga, kila mtu anaunga mkono na wana hamasa, wanataka uingie bungeni haraka, utoke umepitishwa uwe sheria na makao makuu iwe Dodoma. Na lengo kama mlivyosikia ni kwamba sija kutokea mtu mwingine baadaye akasema tubadilishe tupeleke makao makuu sehemu nyingine. Hapana, ni hapa. Na ndio maana kwenye mswada ule kuna kipengele kwamba ukitaka kubadilisha tamko hili la Dodoma kuwa makao makuu, sharti mabadiliko hayo yaungwe mkono na theluthi mbili ya wabunge wote. Hii si jambo la kawaida, hii ni vipengele vichache ambavyo vinafanywa hivyo. Hii ni mojawapo. Ukitaka kubadilisha, kuhamisha kutoka Dodoma, mabadiliko hayo yaungwe mkono na theluthi mbili ya wabunge wote.
Ambayo sio rahisi. Kwa hiyo hii ni mswada mzuri na sisi hatuna matatizo nao, tunaunga mkono.